Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hii ni habari ya kusikitisha na ya kuhuzunisha sana. Ni kifo cha kushtukiza au tunasema ni kifo cha ghafla ambacho kiliweza kutokea jana usiku mida ya saa 5 hivi kutokana na vyanzo vya habari mbalimbali vya huko South Africa. Jana muda wa saa 4 kwao kule ambako sisi huku tunapishana nao kama almost saa 1 na kitu. Kwa maana yake muda wa saa 5 kwa saa za Afrika Mashariki. Rapa ambaye ni AKA, huyu ni rapa ambaye alishafanya kazi na wasanii wa hapa Tanzania na ngoma zao zikawa hit sana. Mtu kama Diamond Platnumz alishawahi kufanya naye ngoma, lakini pia mtu kama Joh Makini shawahi kufanya naye ngoma na ngoma zao zikawa hiti sana. Sasa huyu jamaa rapa huyu amefariki kwa kupigwa risasi. Kwa kupigwa risasi akiwa nje ya mgahawa huko South Africa alipokuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Unaona bwana. So hilo tukio limeweza kutokea mida ya saa 4 za usiku huko South Africa, ambako huku ni almost mida ya saa 5. Of course imekuwa ni kifo ambacho kimeshtua watu wengi kwa sababu tunafahamu sasa hivi matukio kama haya bwana yameongezeka sana, na watu wanasema kwamba South Africa ni moja kati ya nchi ambazo matukio kama haya ni mengi. Tuliona kulikuwepo na DJ maarufu sana huko South Africa aliweza naye kupigwa risasi na wasanii wengi, mastaa pia mbalimbali. Vifo kama hivi vinatokea sana South Africa. Wengi wanasema kwamba South Africa ni nchi ambayo iko safi, lakini ile watu wengi sana kumiliki silaha kidogo inaleta shida kwa sababu matukio kama haya kila siku tunaona yanatokea huko South Africa. Mimi sina cha kuongea sana tofauti na kusema rest in peace AKA. Tutazidi kukukumbuka kwa nyimbo zako na kazi zako ambazo tayari umeshaziacha hapa duniani. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.